Kora white.
Mwalimu akitoka Dar es Salaam kwenda Kagera miezi 3 atajua Kiruga, kwa sababu darasa la kwanza mpaka la saba wanazungumza Kiruga tu darasani.
Mm. Mm. Namshangilia. Eh, ya.
Hiyo shule
Sisi mwamba aliyekuwa anaonekana ni maarufu sana ni yule alikuwa anajua kuongea Kiswahili. Huyu wageni wakija, mkuu wa mkoa, afisa elimu akija, yeye ndo anapewa kipaumbele na alikuwa ananunua mpaka viatu.
mpaka sekondari wananipiga na kunivalisha magunia na umri huo.
Umeona vizuri. Sisi tulikuwa na kitu inaitwa konokono. Kuna mkuu wa shule moja anaitwa Gerard Kizeba alifika pale akaona tuhamasisha kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Mm. Mhm.
Maanake sisi tuko darasani tunaongea Kiha.
Mm.
Imba ilwa janja nipe lugha yangu. Mwalimu anasema nini tena hapo?
Ah. Kwa hiyo changamoto, kwa mfano
Kwa hiyo mwalimu Gerard Kizeba akana tuhamasisha kuzungumza Kiswahili.
tunazungumzia mambo ya watoto.
Eh,
Unaona tulivyotoka huko, mtu mpaka darasa la saba Kiingereza hata moja haipo kichwani.
mm, hajui.
Hizi shule za kwetu za vidumu za zamani kweli, mbona mpaka sasa kuna eh
Mm. Za zamani, lakini siku hizi wanasoma Kiingereza vizuri sana kabisa. Siku hizi wana afadhali tofauti na mimi. Nakumbuka nimejifunza Kiingereza darasa la tano, ndipo nilianza kukipenda alivyokuja mwalimu mmoja anaitwa Lando Ali Eladius wa kwenu huko, mwamba kabisa Perez, akatufundisha Kiingereza kwa zile grammar tenses sijui nini, nikaanza kupenda pale hivyo.
mm. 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 Sasa mimi nitaka nikuulize kitu.
Mm.
Haiwezekani serikali ikawa na mfumo wa kufundisha Kiingereza, yaani ikawa ni somo ambalo ni la lazima kufundishwa kutoka shule za msingi, yaani shule za msingi kwamba Kiingereza lazima zikawa kama unavyoona.
Mimi ukiniambia sasa hivi kuna mvutano, watu wanasema Kiingereza kifundishwe tu kawaida ama Kiingereza iwe ni lugha ya kufundishia mpaka sekondari.
Mm. Mm.
Mimi kwa mimi, ukiniambia nitoe maoni yangu, nitakwambia tunapaswa sana Kiingereza tukiwekee msingi tukiwa shule ya msingi, yaani kikaziwe, yaani kisionekane kama ni somo la kawaida.
Mm. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ile lugha ya kufundishia ingekuwa Kiingereza tangu shule ya msingi, watoto wasingekuwa wanahangaika Kiingereza.
Eh. Ndio.
Kwa nini? Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi, tunaelekea kwenye ulimwengu mkubwa na wenzetu wa Waingereza au wanaozungumza Kiingereza kimechukua nafasi kubwa.
Mm. Ndio.
Sasa unaniambiaje mtoto asome Kiswahili darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lugha historia ijifunze kwa Kiswahili, mathematics yes, Kiingereza chenyewe anakuja form 1 kukuta Kiingereza.
Mpaka la saba masomo yoyote isipokuwa Kiingereza. Eh.
Ah, huo ni uongo bana. Yaani bora uendelee Kiswahili tu.
La kwanza mpaka la saba ni Kiswahili tu, anaingia sekondari anakutana na Kiingereza, hapo tutafika kwani?
Tuchague moja. Eh. Yaani tuchague moja.
Mm.
Kama ni lugha ya kufundishia ianze darasa la kwanza mpaka kuendelea.
Iwe kama shule za medium, zinaitwa medium school.
Medium schools.
Mm.
Iwe ni lugha ya kufundishia Kiingereza. Kama tunachagua lugha ya kufundishia Kiswahili basi mwanzo iwe mwisho.
Mpaka sekondari Kiingereza.
Hapo sio una, yani kwa nini performance mtoto darasa la kwanza kuwa mzuri, sekondari anafeli?
Mm.
Ni lugha.
Lugha.
Kwa sababu mwalimu anatumia asilimia 75 ya mazungumzo kwa lugha ya Kiingereza.
Mm.
Asilimia 25, 20, 15 ndio atamsaidia kutafsiri kwa Kiswahili inamaanisha nini.
Kwa Kiswahili ndio
Mimi nakumbuka wakati niko form 1 nilikutana na mwalimu mmoja, ye sio anatoka shule gani yule. Hakuwahi kuzungumza Kiswahili hata siku na moja. Hapo anafundisha civics.
changamoto anayokutana nayo darasani.
Kumbuka nimetoka shule ya speak Kiswahili, yaani mwalimu anakuhamasisha uongee Kiswahili darasani, Kilugha.
Uongee Kiswahili, uachane na Kiruga.
Kwa sisi tulianza kuvutwa ujinga wa Kilugha, tukaingizwa Kiswahili, Kiingereza darasa la tano nimekwambia.
Kiswahili unaingia sekondari, ndugu yangu, niko na Ozen. Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini kwenye inatupa shida kwenye na kuwasiliana na watu.
Ufundishia.
Kwa mfano muda huu nikikutana na mzungu nikaheka
Eh. Tafuta dictionary iko wapi? Kamusi.
sina.
Sasa.
Ozen huyu ni mbunge wa Rubango, inaitwa wapi?
Sisi achana nayo hiyo.
Wilaya? Eh?
Sisi kwetu ni Bubango Kigoma. Jimbo letu la Kigoma Kaskazini, lakini sina ndoto hiyo kabisa.
Ehe. Mimi nakutabiria siku moja.
Hapana.
Cut, cut, cut.